A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea kukumbushana fadhila mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza, lengo na makusudio tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatumia masiku haya vizuri na kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Lakini pili, kuweza kuangalia fursa zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuzitumia fursa hizo, kwa sababu kama tusipozitumia tutakuwa tumepata hasara kubwa. Na kama tulivyozungumza katika darsa iliyopita kwamba inawezekana fursa hii isijitokeze tena, kwa sababu hatuna uhakika kwamba Ramadhani ya mwaka ujao mimi na wewe tutakuwa tupo hai. Kwa hiyo nahusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zangu, tuifanye Ramadhani hii kuwa ni Ramadhani ya mwisho katika maisha yetu, na tuangalie kila fursa ambayo tunaweza tukaitumia, basi tuitumie hivi sasa, tusisubiri, kwa sababu hatuna uhakika kama hii fursa tutaipata tena. Ndugu zangu Waislamu, katika darsa ya jana tuliangalia fursa moja tu, nayo ni fursa ya kusamehewa madhambi yote yaliyotanguliwa. Nayo ni fursa kubwa sana. Pale tulipozungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi wa Ramadhani akiwa na imani kwamba ni ibada iliyoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala na iliyofaradhishwa na kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na akiwa anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndio mlipaji, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Lakini tukasema inawezekana mtu katika mwezi mzima wa Ramadhani akawa hakuweza kutimiza sharti hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapunguza, akaleta daraja lingine la chini, lakini lina thawabu hiyo hiyo, pale aliposema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, yeyote yule atakayesimama kuswali swala za usiku katika mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa kuamini na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Tukasema ikaja fursa ya chini kabisa ambayo ina thawabu hizo hizo, kwamba man qama lailatul qadri, yeyote yule atakayesimama katika usiku mmoja tu wa Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, akimwamini Mwenyezi Mungu na akitarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na hayo atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Kwa hiyo ni fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nje nje kabisa ndani ya masiku haya matukufu. Leo tutaangalia fursa ya pili ambayo inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, nayo ni fursa ya kuachwa huru na moto wa Jahannam. Al-itqu minan niran, kuachwa huru na moto wa Jahannam. Katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi inda kulli fitrin utaqa, hakika Mwenyezi Mungu kila inapoingia wakati wa kufuturu ana watu anawaacha huru na moto wa Jahannam. Wadhalika fi kulli lailatin, na jambo hilo hutokea kila usiku. Likulli abdin minhum, kila mja katika miongoni mwao waja hao, da'watun mustajaba, atakuwa na dua inayojibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Jabir kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila usiku wa mwezi wa Ramadhani inapofika wakati wa kufuturu, Allah subhanahu wa ta'ala huwaacha waja wake huru na moto wa Jahannam anayewataka yeye. Na tunaposema ameachwa uhuru na moto wa Jahannam, ina maana alishaandikiwa kwamba mja huyu ataingia katika moto wa Jahannam. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anapitisha kalamu yake kusema mja huyu ameachwa huru, hatoingia tena katika moto wa Jahannam. Kila siku Allah subhanahu wa ta'ala huwafungua waja wake, huwatoa waja wake na huwakomboa waja wake kutokana na moto wa Jahannam kila siku. Na akasema likulli abdin minhum da'watan mustajaba, kila mja ndani ya usiku huu katika masiku ya mwezi wa Ramadhani, da'watun mustajaba, ana dua ambayo inaitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndugu zangu, ndio tunahimizwa kwamba tukithirishe sana kabla ya kufuturu, baada ya kufuturu, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale waja ambao wataachwa huru na moto wa Jahannam. Na dua tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema Allahumma ja'alna min utaqai shahri Ramadhan, ewe Mwenyezi Mungu tujalie sisi tuwe miongoni mwa watu ambao wataachwa huru ndani ya mwezi wa Ramadhani. Waj'alna minal maqbulin, ewe Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa watu ambao amali zetu tunazozifanya ziwe zinakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma atiq riqabana, ewe Mwenyezi Mungu ziache huru shingo zetu, wa riqaba abaina, na shingo za wazazi wetu, wa ummahatina, na mama zetu, minan nar, kutokana na moto wa Jahannam. Tukithirishe kuomba dua hizi wakati wa kufuturu, time za usiku, kwa sababu kila siku Allah subhanahu wa ta'ala huwaacha waja huru na moto wa Jahannam, na waja wana dua zinazopokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa dua ambazo tunatakiwa tuziombe kwa wingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuache huru sisi shingo zetu na shingo za wazazi wetu, kama wako hai wametangulia mbele ya haki, aziache huru na moto wa Jahannam. Hii ni dua ambayo inatakiwa tuisome kila siku ndugu zangu Waislamu. Katika hadithi nyingine ya Salman al-Farisi anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fattara saiman, yeyote yule atakayemfuturisha mtu aliyefunga, kana lahu itqu raqabatin wa maghfiratan lidhunubihi, atakuwa atakachokipata ni kuachwa huru shingo yake na moto wa Jahannam na kusamehewa madhambi yake. Atakayefanya nini? Atakayemfuturisha mja aliyefunga. Qila ya Rasulullah, masahaba wakasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, alivyoona fadhila ni kubwa, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, laisa kulluna yajidu ma yufattiru saim, sio wote ambao wana uwezo wa kumfuturisha mtu aliyefunga. Tufanye nini sasa? Fadhila hizo tunazitaka, lakini uwezo wetu wa kumfuturisha mtu aliyefunga hatuna, tufanye nini? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yu'ti Allahu hadha thawab, hizi thawabu nilizozizungumza Allah subhanahu wa ta'ala humpa mja man fattara saiman, atakayemfuturisha aliyefunga, ala madhqati labanin, hata kwa fundo la maziwa, au tamratin, au tende moja, au sharbata ma'in, au akampa mtu fundo la maji. Waman ashba'a saiman, lakini yule atakayemshibisha aliyefunga, kana lahu maghfiratun lidhunubi, atakuwa na msamaha wa madhambi yake yote aliyoyafanya. Wasaqahu Allahu min haudhi, na Mwenyezi Mungu atamnywesha kutokana na kisima changu, sharbatan la yadhmau abadan, yani atamnywesha kinywaji ambacho hatapata kiu tena. Yadkhulu aljanna wa kana lahu mithlu ajrihi, na atapata ujira sawasawa na yule ambaye amemfuturisha. Min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'an, bila ya yule aliyefunga kupunguziwa ujira wa aina yoyote. Ndugu zangu, hii ni fadhila kubwa na ni fursa kubwa ambayo inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mujibu wa hadithi ya Salman al-Farisi kwamba man fattara saiman, atakayemfuturisha mtu aliyefunga, kwanza shingo yake inaachwa huru na moto wa Jahannam, lakini pili inakuwa ni maghfiratan lidhunubihi, anasamehewa madhambi yake yote, lakini tatu anapata thawabu sawa sawa na yule ambaye amefunga. Yani anapomfuturisha mtu aliyofunga, zile thawabu za funga yake zinahamia kwake yeye. Kwa yule hapunguziwi, lakini yeye anapata thawabu ya aliyefunga kwa yule aliyomlisha. Masahaba wakashtuka na kusema, ya Rasulullah, hizi ni fadhila kubwa, lakini hatuna uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, na ndivyo anavyotuambia kwamba yeyote atakayemfuturisha aliyefunga walau kwa fundo la maziwa, yani fundo moja la maziwa, kiwango kidogo sana cha maziwa, au tamra au tende au madhqatan ma, au fundo la maji, atapata ujira kama huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuzungumza. Sasa ndugu zangu, hizi ni fadhila ambazo kwa bahati mbaya sana zinatupita kwa kuona kwamba labda sisi hatuna uwezo wa kuwafuturisha watu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kabainisha kwamba kumfuturisha mtu kuko kwa aina nyingi. Kuna kumfuturisha kwa maana ya kufungua saumu yake, kuna kumfuturisha kwa maana ya kumshibisha akashiba, kuna kumfuturisha kwa maana ya kumpotezea njaa yake kabisa kwa muda mrefu. Zote hizi ni daraja za kufuturisha na zote zina thawabu zake na manzila zake. Lakini manzila ya chini kabisa iliyozungumzwa hapa ni kumpa ndugu yako tende moja au maji. Sasa ni nani miongoni mwetu ndugu zangu ambaye anakosa fadhila ya kwenda kununua maji ya shilingi 500 kwa lengo kwamba nakwenda kumfuturisha mtu msikitini kabla haja ikiadhiniwa tu, sio ninywe mimi na anywe yeye, yani mimi badala ya kunywa mimi nampa mtu mwingine. Kwa sababu gani? Nataka fadhila zake zile, thawabu zake zihamie kwangu, sio kwamba anyang'anywe, la, lakini nitapata mimi kama alivyopata yeye. Hakuna mtu ambaye anashindwa ndugu zangu kufanya hivi. Hakuna mtu ambaye anashindwa akaondoka nyumbani kwake na kalimati akazifunga kwenye karatasi akaja nazo msikitini, akisikia adhana anawapitishia watu. Hakuna mtu anashindwa hilo jambo. Lakini tunapoteza hizi fadhila kwa kudhania kwamba kufuturisha basi lazima uwe na uwezo mkubwa sana na nini. La hasha, uwezo mdogo tu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Ukifungua kinywa cha ndugu yako Muislamu ikawa kile ulichompa ndicho cha kwanza ambacho anafuturu nacho, ina maana kwamba thawabu zote anazozipata za funga yake unazipata wewe, lakini unapata maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unaachwa huru na moto. Na hapa ndio masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposikia hadithi hii wakawa wanashindania kufuturisha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali yule ambaye alionekana kwamba ni maskini wa mwisho kabisa alikuwa hakosi kutoka nyumbani kwake kuja na tende kwenye viganja vyake vya mkono. Yeye mwenyewe anasaidiwa, lakini anakuja na tende katika viganja vya mkono akiwapitishia ndugu zake Waislamu kwa lengo la kupata thawabu zao wale wote waliofunga. Sasa fursa kama hizi ndugu zangu zinatupita. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoelewa vitu kama hivi. Ni vitu vidogo sana, sio lazima uwe na uwezo mkubwa sana. Ukimshibisha ndugu yako Muislamu, thawabu yake ni kubwa zaidi, kwa maana umemwalika kwako au umempelekea chakula, thawabu ni kubwa zaidi. Ukimfukuzia njaa kwa maana ya kumpa ration ya mwezi mzima wa Ramadhani, thawabu naye ni kubwa zaidi. Kwa kila mtu afanye kadri ya uwezo wake ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kumjalia, na hakuna mtu ambaye anaweza kushindwa kusema kwa uwezo mdogo tu akaleta mihogo kutoka nyumbani akawapa wenzake wakafuturu na yeye akapata zile thawabu. Kwa ndugu zangu, tujifundishe ukarimu huu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukarimu huu ndio unaotakiwa katika jamii yetu hivi sasa. Ndugu zangu, kuna nchi tukihadithia unaweza kuona ni ajabu. Kuna nchi kama Sudan mathalan, ikifika time za maghrib, wakati wa kuadhini, wale waliopo kwenye mabasi wanarudi nyumbani, kwenye magari, watu wanawagombania kama vile wamachinga wanauza bidhaa. Sio wanawagombania kwa biashara, huyu anaingiza maji, huyu anaingiza kalimati, huyu anaingiza sijui mkate, yani anakulazimisha uchukue, si hununui bure, lakini wanagombania thawabu.
Kuna barabara zingine wanasimamisha, wanaweka magogo barabarani wakati wa maghrib, gari zinasimama kama vile kuna jambo kubwa, mkishuka unaambia futari ile pale msisafiri bila kufuturu, kwa kugombania nini? Thawabu. Hivi ni vitu ndugu zangu vinatupa mfano mzuri. Mfano wa mwisho umetokea kwetu hapa hapa Iringa, ni mambo ya kujifundisha. Alhamdulillah, wakati tunatembea vijijini kwa ajili ya kugawa sadaka ya iftari kwa ndugu zetu waumini, tumefika katika kijiji kimoja maeneo ya njia ya kwenda Kilolo. Walioandikishwa wanaostahili kupewa sadaka ni idadi maalum, wazee, wajane, wenye nyumba za yatima, wamepewa maboksi yao, wamepewa na sadaka yao kidogo ya fedha. Lakini ndugu zetu wale wakakutana, wakakaa, wakasema, tutapataje sisi peke yetu? Kuna ndugu zetu wengine ambao wana hali kama za kwetu. Wenyewe wakafungua maboksi yao, mwenye kilo moja akatoa akampa mwenzake, aliyofungua bahasha yake akatoa sijui shilingi 5,000 akamgaia na mwenzake, wakagaiana Waislamu waliohudhuria pale wenyewe kwa khiari yao. Tunauliza mashekhe, hiyo ni ya kwako? Anasema ndio, lakini sasa mimi nitakwendaje nyumbani na futari na hela, lakini kuna ndugu yangu hapa amekosa, wacha mimi nimgaie kidogo katika changu. Sasa vitu kama hivi ndivyo vinavyotakiwa katika mwezi wa Ramadhani, kuwa na moyo wa ukarimu, moyo wa kuwasaidia ndugu zetu, si kwa sababu labda huna, lakini utoaji ni moyo. Ukiwa na moyo wa kutoa, Allah subhanahu wa ta'ala atakuongezea. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mwezi wa kutumia fursa ya kufuturishana. Hii ni moja katika amali kubwa ambazo zimezungumzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina yoyote ya kufuturisha, mlishe mwenzako chakula, mpelekee nafaka zilizokuwa ziko kavu, mualike nyumbani kwa chakula, chukua chakula mpelekee nyumbani kilichopikwa. Zote hizo ni jaiz na ni njia za kufuturisha kadri ya uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaban birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jazakumullahu khairan.